Kama Duale hawezi kutuambia kwa sababu gani ministry yake inalipa hospitali ambazo hakuna katika hii dunia, yeye ni wa kazi gani? Na kwa nini mtu akuambie kuwa we are shutting those hospitals down, yeye mwenyewe ni kama is not understanding the meaning of shutting down. Huwezi funga kitu ambayo haiexist. So wabunge wamechelewa.
Hebu kidogo peana pale information pale. Yani hapo ongea pointi. Ndio ongea pointi.
Mr. Speaker,
Nani? Angalia.
Mr. Speaker, mimi si mtoto mdogo. Mimi nina 60 years sasa hii, mimi ni mzee na wajukuu. Na ninaposhika microphone I talk sense because natembea na hata juzi nimetoka Kakamega juzi.
Watu wanyamaze.
Mr. Speaker, the member of the floor atofautishe the CS is political appointee. The government is being run by the technocrats. The PS is the running of the ministry on day-to-day service. PS Duale is a political appointee. If there is a problem, kindly let us not shield the goalpost so that you want to score. Don't score here with the Duale's name. Just go direct to the president of the Republic of Kenya, of which nyinyi mlimpigia kura wakati mnaambiwa na Uhuru, huyu CA. Uhuru akiwa mwanahabari anasema bilioni 50 zinapotea kila siku, kila zinapotea kwa huyu jamaa huyu. Alafu leo mnakuja kulia mambo ya Duale hapa. Poleni sana Ruto miaka 10.
Hebu peana hapo, hiyo ndio ya mwisho.
Mr. Speaker, na ya mwisho. Ya mwisho Mr. Speaker. Si Mr. Speaker,
Wajua mimi wajua mkipiga kelele nitamwachia.
Mr. Speaker, lazima tusome katiba tujue kazi ya waziri ni gani, kazi ya MCA ni gani, kazi ya governor ni gani, sio kuchanganya maneno kama nguruwe na ng'ombe kwa Waislamu.
Nataka nimuachie. Mheshimiwa,
Information haraka haraka. Wacha wakati tunaongea tunaelimishana pia. Kuna kitu kama hujajua usikuje kuongelea, do some research. One, hospitali zenye zimefungwa ni 1885. 1085. Katika hizi 1085 ndio kuna zile zilikuwa zinapokea pesa na haziko. Hizi zimefungwa ni hospitali zenye ziko. One thing, Nakhumicha piloted this nini? Nakhumicha ndio alipilot hii. Alileta nani mbele kuwa amecorrupt? Duale for the first time is the only person ameleta mtu kwa kama ni corrupt. Let me tell you one thing. Hizo hospitali zimefungwa ni nani? What do you call nani? Ni zilienda kwa hospitali, not person.
Watiwe ndani mheshimiwa.
Ni Duale ndiye ameleta hao hii hoja kwa hao watu wako corrupt. Ni Duale. Nobody else. Ni Duale. Give Duale some prize now.
Wewe ndio uko relevant wewe, kwenda huko.
Mheshimiwa Spika, I'm surprised. Nataka nirudie tena na wanisikize vizuri. Nimesema hivi, Mheshimiwa Duale is supposed to take responsibility fully 100%. Atuambie ministry mbona ilipeana hospitali those are non-existing. Sio mimi nilisema, mkaguzi wa serikali amesema ministry imeallocate finance kwa hospitali gushi. Swali yangu ya kwanza, huwezi kufunga kitu ambayo hakuna, hata uwe hujaenda shule, kitu hakuna hakuna. So nikisonga mbele, kitu ya pili, Mheshimiwa Duale either is a political appointee, we don't care. What we care is supposed to respond to his responsibility. Yeye tumemweka kama waziri wa afya, mambo nyingine awachane nayo, adili na mambo ya afya, atuambie kwa nini hizo hospitali zilipewa pesa na wale ambao walipewa hizo pesa ni akina nani? Hao ndio kwanza tunataka before I shut down these hospitals ambazo wanasema zinadai pesa.
Mheshimiwa Spika, Nikisonga kwa mada ya pili.
Dakika moja.